A preacher to be powerful, for you to be powerful, for a preacher to be powerful, this man is a miracle worker. Lazima kanisa lako liwe na wagonjwa ngapi? Wagonjwa wengi. Kwa hivyo nikimdai Mungu
Oh,
niponye watu. Kwa hivyo watu ni wawe wagonjwa ili waletwe niwaponye, ili Mungu ajulikane kwamba ni Mungu anaweza.
watu wazaliwe viwete ili kazi za Mungu zionekane.
Zionekane. Ndio maana mmoja akamuuliza Yesu, huyu alizaliwa kiwete, ni dhambi zake, ni babake ama ni mamake?
Yesu akamjibu hapana,
Akasema alifanyika hivi ili kazi za Mungu zionekane.
zidhihirike.
Kwa hivyo huyu kuzaliwa kwake sio dhambi ya mtu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. For me to be a powerful preacher, niende nation, niende worldwide, lazima watu wagonjeke, waletwe niwaponye ili nijulikane kwamba nina upako.
Nimekuelewa dada. Amen.
But nisipoponya mtu sijulikani kwamba nina upako. Watu wanasema Pastor Victor hana upako. No, ni makosa. Ni makosa. Hivi tuulize swali.
Amen.
Tukijenga hospitali nzuri, hospitali kubwa na madawa mengi, wagonjwa ni wao wangapi?
Wawe wengi,
Vitanda vikiwa vingi hospitali, wagonjwa ni wao nini?
wawe wengi,
Wao wengi. Okay. Saa hii tuseme Mungu aseme hakuna mtu atakayekuwa mgonjwa. Madaktari watakula nini?
utashindwa na pesa ya kukula
Wanashinda pesa ya kukula. Kwa hivyo hospitali ni biashara ama si biashara?
ni biashara.
Ukisomea udaktari, ukifanya udaktari, wewe ni surgeon wa kichwa ama wa chochote kile, daktari mkubwa kabisa, unalipwa pesa nyingi, si hivyo?
Amen.
Kwa hivyo ujuzi wako ni kutafuta pesa ama kuponesha watu?
Kutafuta pesa,
Ni kutafuta pesa. Na kutafuta pesa utatafuta kupitia nini? Kuponesha watu.
kuonyesha watu.
Kwa hivyo kuwa daktari mkubwa zaidi na uliaminika, lazima utibu magonjwa makubwa zaidi, na lazima watu waugue magonjwa makubwa zaidi, waje kwako uwakomboe zaidi, uonekane daktari mzuri.
Amen.
Kuna mtu anaweza kanipinga hii, but ni ukweli. Okay, kwa Victor awe tajiri Kikambala, lazima Kambala iwe nini?
Hiyo fukara.
Iwe maskini. Kwa sababu tajiri aliye kwa matajiri sio tajiri, bali tajiri akae kwa maskini ni tajiri.
Amen. Mtajiri.
Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo kwa nchi ya Kenya iwe na matajiri, maskini lazima wawe wengi.
Nakuelewa dadi. Amen.
Kwa matajiri wapeleke magari mazuri mpaka waonekane kwamba wanapeleka magari ya kifahari, ni nchi ya Kenya iwe nini?
Hiyo maskini.
Iwe maskini. Kwa hivyo kila mmoja Kenya akiwa tajiri, hakuna tajiri, sote tuko level. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa dadi.
Kwa mimi niwe mtumishi wa Mungu mpaka nihubirie wengine, mpaka wanisikilize na niwaombee toba na wamkubali Kristo, ni mpaka dhambi iwepo. Kama hakuna dhambi, kama sio Eva kuleta dhambi, nisingelikuwa mhubiri, kwa sababu sote tungelikuwa tunakutana na Mungu wazi. Mungu anakuja kutokea mbinguni na anaongea na kila mmoja.
Amen. Amen.
So kwa mimi kuwa special mchungaji na Mungu kunipa kipawa cha uonaji ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi ikiondolewa, sina kipawa cha unabii. Hakuna aliye na hatia, hakuna aliye na dhambi, kila mmoja ni mtakatifu, kila mmoja anamuona Mungu. Je, kuna nabii hapo?
Hakuna nabii.
Kwa hivyo ukisikia mtu ni nabii ni kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Ukisikia mtu ni mchungaji ni kwa sababu ya dhambi.
Dhambi.
Ukisikia mtu kwamba mimi natafuta kazi nipate fedha nijenge, ni kwa sababu ya ufukara. Kusingelikuwa na ufukara, hatungetafuta kazi.
Amen.
Kuna mtu anakuambia, oh, mimi natafuta kazi kwa sababu mimi si fukara. No, ufukara umekusukuma utafute kazi. Hayawacha hiyo kazi uone.
Utafukarika.
Unakaa kwenye ufukara. Kwa hiyo kila mmoja anayetafuta kwa bidii, anayefanya bidii, hujitoa mahali kwenda mahali.
Amen.
So naombea yoyote anayetazama ibada hii ya Shilo ikawa ibada ya mafuta na ikawa ibada ya kibali.
Yes. Amen. Amen.
Ukiona mahali popote unang'ang'ana kimaisha, kwenu kuna shida, kuna laana fulani imekaa mahali. Okay, mwingine atasema mimi sina laana, kwetu hakuna laana. Kwa nini ung'ang'ane? Kwa nini ung'ang'ane? So anytime ukiona familia tunashindwa kupanda mahali, kuna shida inatusumbua. So we have to acknowledge that kuna shida inatusumbua, tupambane na ile shida, tuiondoe. Hivyo tu tuiondoe, na tukishaiondoa ndo pale tunakuwa huru, kwa sababu mahali palipo na dhambi, dhambi ikiwa nyingi, Mchungaji anapanda zaidi na mafuta zaidi.
Amen. Amen.
Ukweli tena sana, ukweli kabisa. Yaani mahali hapo, we angalie mahali popote pasta ana kipawa cha kutabiri, mapepo yanakuwa ni mengi.
Amen.
Kila Jumapili lazima mapepo afanye nini?
Yalipuke.
Yatolewe, kwa sababu kuna kipawa. Sasa unakuta kile kipawa chako ndo kinavuta wale watu waliofungwa ili wafunguliwe.
Amen.